Tuelekee nchini Rwanda ambako rais wa nchi hiyo Paul Kagame amesema kwamba isingekuwa wasiwasi juu ya mustakabali wa nchi yake kutokana na historia yake, angekuwa amekwisha achilia madaraka. Katika mahojiano na kituo kimoja cha redio ya binafsi, Rais Kagame amewajibu wakosoaji wake kuhusu kuchelewa kwake madarakani kama ishara ya kuwa dikteta. Hata hivyo, Rais Paul Kagame hakuwa wazi kuhusu atakayemrithi, ingawa amehakikisha kwamba Rwanda haiwezi kukosa mtu mwingine wa kuiongoza. Katika mahojiano hayo, basi Kagame amelaumu nchi za magharibi kuwa chanzo cha matatizo ya Kongo na kumfanya yeye kuwa kisingizio. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Rais Kagame alizungumzia uchaguzi wa urais utakaofanyika mwezi wa 7 ambapo yeye pia atakuwa mgombea. Wakosoaji wake wanamshutumu kuwa kugombea muhula mwingine ni ishara tosha ya nia yake kushikilia madaraka. Kagame amesema bado yuko madarakani kwa sababu wananchi wanaendelea kumpigia kura na kwamba isingekuwa historia na wasiwasi kuhusu mustakabali wa nchi, inawezekana asingekuwa mkuu wa Rwanda hii leo.
Ndabonaga nanjye mfite amaso. Biza kuba ari ikibazo cyo guhitamo, hari kandi hari n'ubushobozi butuma ibintu bishobora, kandi bibaye ko uba ukomeje abantu, icyo gihe rwose naba mfite icyaha ku mutima kuba nakomeza.
Tungekuwa na uwezo wa kufanya mambo yaende shwari, ningekuwa nimeshaenda zamani. Na kama kubaki madarakani kungekuwa ni kuwaumiza na kuwadhuru wananchi, ningehisi nina dhambi moyoni kwangu.
Akizungumzia masuala ya kikanda, Rais Kagame alikosoa nchi za magharibi zinazoendelea kumshutumu kuhusika na vita mashariki mwa Kongo. Rais Kagame anaona kuwa utajiri wa Kongo na nchi zinazotaka kuudhibiti ndio chanzo cha migogoro isiyokwisha ndani ya nchi hiyo.
Abanyaburayi bati nitutafata Kongo neza ngo tuyihe ibyo ishaka byose, niyo byaba bidashyitse, Kongo iratwarwa n'Abashinwa, Kongo iratwarwa n'Abarusiya.
Nchi za magharibi zinasema zisipoitendea Kongo inavyotaka, hata kwenye madhara itadhibitiwa na Wachina au Warusi. Mimi sijali kama wakichukua wanachotaka Kongo.
Njyewe ujya kure, ariko baranshakaho iki?
Shida ni kwamba ili kuchukua wanachokitaka Kongo, lazima wanibebeshe shida zao.
Kuki kugira ngo uvane ibyo ushaka muri Kongo ugomba kunyikoreza ibibazo bya Kongo?
Rais Kagame pia alizungumzia makubaliano kuhusu wahamiaji ambayo nchi yake ilisaini na Uingereza. Alisema haelewi ni kwa nini wapo wanaoendelea kuikosoa Rwanda kuhusu mpango huo, huku akisisitiza watakaotumwa watakuta Rwanda iko tayari kuwapokea, lakini hakuna faida nyingine ya kuwakaribisha zaidi ya msaada wa kibinadamu. Kadhalika amesema kuwa zipo nchi nyingine ambazo hakuzitaja zinazohitaji makubaliano kama hayo. Amesema kuwa Rwanda haitakuwa na shida kusaini mikataba mingine ya aina hiyo iwapo nchi hizo zitakidhi matakwa.
Naam, ni Yves Bucyana.